J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Yes bwana mtazamaji wa J&R Mtita TV, na kusalimu kwa jina la Jamhuri la Muungano wa Tanzania, na kazi iendelee. Mimi naitwa Christopher Beda Mwana Janduro, na nyuma ya kamera ni AP Class Kiwea. Yes, karibu sana popote pale ulipo, tuhabarishane habari mbalimbali za kimichezo na burudani kuhusiana na matukio mbalimbali ambayo yanajiri katika mashindano tofauti tofauti ikiwemo ligi kuu, FA, lakini hapa sasa tunakwenda kuzungumzia fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika ambako Simba anakwenda kumaliza mechi yake ya mwisho tarehe 25 ya mwezi wa 5 mwaka 2025. Si wengine ni dhidi ya RS Berkane kule visiwani Zanzibar katika uwanja wa New Amani kule Zanzibar. Hapa nitakuwa na mchambuzi Ramadhani MBWADUKE, mzee wa data, tuzungumze mambo matatu. Yeye analipi katika lile ambalo nitakwenda kumuuliza katika yale ambayo mimi leo hii nimeandaa kwenda kuzungumza. Mzee wa data, uko salama kabisa?
Mwenyezi Mungu ajalie kheri, mimi niko vizuri bwana Chris, sijui wewe.
Mimi niko salama kabisa.
Nami pia.
Yeah. Mzee wa data, tunafahamu ya kwamba mpinzani wa Simba tayari anaongoza goli 2-0.
Yeah.
Na sasa yeye yupo ugenini. Na siku zote mtu ambaye anakuwa nyumbani ndiye ambaye anapewa kipaumbele kikubwa sana cha kufanya vizuri. Mimi natamani kufahamu huyu mpinzani wa Simba ambaye ni RS Berkane, natamani kufahamu performance zake katika mechi za ugenini zikoje, na katika mashindano haya RS Berkane kapoteza mara ngapi, au hajapoteza kabisa, au ampoteza mara nyingi? Na hili pengine linaweza ikawa ni moja kati ya zile small small details za Simba kumjua mpinzani, ni pamoja na hii.
Kwanza tuweke vizuri kidogo hapa.
Ndio.
Ukisema tarehe 25 labda mtu anaweza akafikiri mbali, ni Jumapili hii, sio?
Kweli. Ndio.
Hapo kwenye uwanja wa New Amani Complex visiwani Zanzibar. RS Berkane kiukweli wako vizuri sana. Kwa msimu huu matokeo yao nyumbani na ugenini kwa kiasi kikubwa wanafanya vizuri, lakini kuna utofauti tu wa michuano ya kimataifa na michuano ya ndani. Kwenye michuano ya kimataifa hapa tunazungumzia michuano hii ambayo sasa wako fainali kombe la shirikisho barani Afrika, wao dhidi ya Simba. Tunakumbuka katika mechi iliyopita Simba alifungwa 2-0. Mechi New Amani Complex, matarajio kama Simba wanataka kutoa ubingwa, maanake washinde kwa tofauti ya mabao matatu, margin ile mabao matatu, iwe 4-1, 3-0, 7-4, 10-7, sema vyovyote 4-1, au wakishinda 2-0, maanake matokeo yanakuwa 2-2, wanakwenda kwenye mikwaju ya penalty. Sasa RS Berkane kwenye michuano hii ya kimataifa hii, nyumbani hawajawahi kupoteza, hawajawahi kutoa sare, wameshinda zote. Kwa ujumla mpaka sasa mechi 11, kwa maana ya 10 zile za safari, 6 za hatua ya makundi, 2 robo fainali, 2 nusu fainali, halafu moja ya fainali kabla ya kukamilisha hii nyingine, ni kwamba wamefunga mabao 20 tunatambua. Halafu wameruhusu mabao mangapi? Mawili. Haya mabao mawili yote wameruhusu ugenini, wakati wanawafunga Stellenbosch Afrika Kusini 3-1, na wakati walipofungwa 1-0 katika mechi ya pili ya nusu fainali ya michuano hii, wakiwa tayari nyumbani wameshinda 4-0. Mechi ya pili kule Algeria dhidi ya CS Constantine, malengo ilikuwa ni kupata ushindi wowote ili waende fainali. Malengo yalikuwa ni kupata sare yoyote ili waende fainali. Basi ikishindikana vyote hivyo, wakifungwa basi walau wafungwe 1-0, sawa, wanaenda fainali kwa sababu wana ushindi wa mabao 4, jumla inakuwa 4-1, au wafungwe 2-0, jumla inakuwa 4-2, au wafungwe 3-0, jumla inakuwa 4-3. Kwa ufupi, mechi ya nusu fainali walikuwa wameshaimaliza katika mechi ya kwanza waliocheza kwao pale Berkane na kushinda 4-0. Matokeo yake wakafungwa 1-0 na CS Constantine, ambayo 1-0 ilikuwa ni sehemu ya mpango kazi wao katika mechi ya pili ya nusu fainali, kwa sababu walishashinda 4-0. Nadhani umeelewa vizuri. Haya mabao mawili tunaosema wameruhusu ni wakati wanashinda 3-1 dhidi ya Stellenbosch kule Afrika Kusini, ni wakati wanafungwa 1-0 na CS Constantine katika mechi ya pili ya nusu fainali.
Kuelewa vizuri kabisa.
Kwa hiyo kwa ujumla mabao 20 wameruhusu mawili. Lakini haya mabao 20 nayo wameyafungaje? Nyumbani wamefunga goli 15. Away wamefunga mabao 5 tu. Ambayo waliyafunga kwenye mechi zipi? Ni wakati wanashinda mabao 3-1 dhidi ya Stellenbosch mabao 3. Ni wakati wanawafunga ASEC Mimosas bao 1. Ni wakati wanawafunga Stade Malien ya Mali bao 1. Jumla mabao mangapi? 5. Lakini katika michuano hii Wamefungwa mechi moja, wamepata sare moja. Hii waliofungwa ndo nimetoka kuelezea. Sare waliipata kwenye hatua ya makundi wakati wanacheza dhidi ya Lunda Sul ya Angola. Ilitoka bila bila hiyo mechi. Hiyo mechi kama kuna kitu mtu anaenda juu juu anaona cha faraja ni katika mechi hii, kwa sababu dakika 90 bila bila, lakini ni mechi ambayo RS Berkane ndani ya dakika 90 walipiga mashuti matano. Hayo matano yote off target. Hawakuwa na shuti hata moja la kulenga shabaha. Lakini wakapigiwa mashuti 21 mpaka mapumziko wamepigiwa mashuti 9. Lakini wapinzani wao ambao ni Lunda Sul wenyeji katika mechi hii kule Angola, mashuti 9 mpaka mapumziko, hakuna hata moja limelenga shabaha. Kipindi cha pili wakaongeza mashuti mengine ambayo yalikuwa ni mashuti takriban 12, kwa sababu mwisho wa siku akapiga mashuti 21. Mashuti 12 ya kipindi cha pili, matatu yakalenga shabaha, hakuna goli. Mechi imeisha bila bila, lakini mechi ambayo Lunda Sul wanaweza wakajilaumu sana kwa sababu walitengeneza nafasi nyingi, walikaribia sana kufunga. Tunaona mabao ni ngapi? Bila bila, lakini kimsingi haiakisi kile kilichotokea uwanjani kwa sababu Lunda Sul walifika na kuna baadhi ya nafasi walizipoteza. Hata ukiangalia marejeo ya picha za video, mshambuliaji yeye na lango tupu anapiga kwa kichwa, anapiga nje. Umeshaona? Lakini kaisha bila bila. Sasa mwingine anaweza kusema kumbe akiwa away ndo kama hivi na Lunda Sul ambao walizidiwa mno, walizidiwa japo mechi ilisha bila bila. Ukizama ndani zaidi kwenye kikosi chao, golikipa si Munir Mohamed hakucheza, hakuanza. Beki mbili wao katika kikosi cha kwanza anaanza nani? Haitham Manuiti hakucheza. Beki tatu Hamza El Musawi hakucheza. Mabeki wa kati kuna Abdelhak Asal hakucheza, kuna Adil Tahif hakucheza. Mbele yao katika mfumo wao baada ya golikipa ni 4-1-4-1. Mbele yao huwa ni Mamadou Lamine Kamara hakucheza. Halafu kuna mchezaji kama Zigudi Yusuf hakucheza, Yasin Labiri hakucheza, Ayubu Khairi hakucheza, Yasin Mehri, amini Yusuf Mehri upande wa kushoto hakucheza. Umeshaona? Striker Osama Lamliu hakucheza. Sijui ushaelewa vizuri.
Kwa vizuri kabisa.
Kwa hiyo walipata nafasi wachezaji wengine akiwamo Babailu striker alipata nafasi, lakini Paul Basene alicheza. Yaani katika wale ambao wanacheza cheza japo kwa mechi nyingi ni Paul Basene namba 30, kaka mkubwa Yusufu Dayo alicheza hapa katika mabeki wawili wa katikati. Wengine wengi ni wale wasiocheza mara kwa mara kina Reda Haji wote walicheza. Kwa hiyo ndio mechi ambayo ilisha bila bila. Kwa hiyo katika mabao 20, asilimia 25 tu ya mabao yao ndio wamefunga ugenini kwa sababu mabao matano. Asilimia 75 ni pale aliposulubiwa Simba. Lakini wakiwa ugenini wamepigiwa mashuti mengi zaidi hasa ya kulenga shabaha. Unajua ni kwa sababu gani? Mpaka sasa baada ya mechi dhidi ya Simba ambao walipigiwa mashuti 9, RS Berkane kwa ujumla wake wamepigiwa mashuti 96. Yaani wapinzani wamepiga mashuti 96. Kwa hiyo mashuti 96 yaliyolenga shabaha ni mashuti 16. Mawili ndio yakaingia kambani. 14 ni saves zimechezwa na makipa. Sisi tunaelewana vizuri? Sasa kwenye yale mashuti 16 yaliyolenga shabaha waliopigiwa Simba, I mean RS Berkane, nyumbani wamepigiwa mashuti matatu tu. Timu nyingi zilizoenda pale zimemaliza dakika 90 uwanja Berkane hazijapiga shuti kulenga lango. Kuna vicheko kwa Simba kwamba mmaliza dakika 90 hamna shuti la kulenga lango, si ndio? Hawakuwa peke yao. Walikwenda pale Stade Malien dakika 90 hakuna shuti limelenga lango. Walikwenda pale CS Constantine dakika 90 hakuna shuti limelenga lango. Walikwenda pale Lunda Sul dakika 90 hakuna shuti limelenga lango. Waliokuwa wala wamepiga shuti kulenga shabaha ni timu mbili tu. Nazo ni zipi? ASEC Mimosas dakika 90 walipiga mashuti mawili. Hao ndo waliwapatia kweli RS Berkane. Wakafungwa 1-0. Unawasifu eh? Akiwa wamefungwa sasa. Umeshaona?
Walijitahidi lakini.
Wamefungwa 1-0. Lakini walipiga mashuti mawili ya kulenga shabaha, sio mabao. Stellenbosch walijitahidi, walipiga mashuti 8. Moja limelenga shabaha, wakafungwa 5-0. Hapo vipi? Umeshaona? Kwa hiyo mashuti hayo matatu waliopiga kulenga shabaha ni mawili dhidi ya ASEC, moja dhidi ya Stellenbosch. Waliobaki wote hakuna aliyepiga sio goli, kupiga shuti kulenga shabaha. Sasa kama upigi shuti kulenga shabaha unafungaje goli? Lakini mashuti yaliyobaki 13 yote wamepigiwa wakiwa away kati ya yale 16 ya kulenga shabaha. Nadhani umeelewa vizuri. Kwa hiyo hapa labda kidogo unaweza small small details kwamba walau kumbe ugenini sometimes unaweza ukafika ukapiga shuti ulenge shabaha. Kwenye ligi ya ndani kinyume chake sasa RS Berkane nyumbani pale hawafanyi vizuri. Yaani mpaka sasa si wao si mabingwa.
Mechi ni ngapi? 30. Washamaliza ubingwa, washachukua. Walichukua ubingwa mechi 5 kabla ligi kumalizika. Mechi zao nyingi walizoshinda away, sio nyumbani. Kwa sababu katika mechi 15 za away, kwa sababu kule kuna timu 16 ligi kuu ya Morocco kama ligi kuu Tanzania bara, ambapo mechi 15 wanacheza nyumbani, mechi 15 ugenini, jumla mechi 30. Katika mechi 15 za nyumbani wameshinda mechi 9. Mechi 15 za ugenini wameshinda mechi 12. Ushaelewa hapo? Mechi 15 za nyumbani wamefunga mabao 20. Mechi 15 za ugenini wamefunga mabao 27. Kwa hiyo ukichukua picha ya RS Berkane kwenye ligi ya nyumbani, yani ligi kuu ya Morocco, wao ni wabaya zaidi wakiwa ugenini kuliko wakiwa nyumbani. Katika michuano ya CAF nimetoka kukupa kuanzia hatua ya makundi mpaka sasa ambapo wanakwenda katika fainali ya pili, maana fainali moja wachecheza jumla mechi 11. Nyumbani ndo wakali zaidi, nyumbani ndiko ambako hawajadondosha point, wameshinda mechi zote 6, maana wamecheza nyumbani kuanzia hatua ya makundi mpaka fainali. Lakini away wamecheza mechi 5, ndiko ambako walau wameruhusu mabao mawili, ndiko ambako walau wamepoteza pointi 4 kwa maelezo niliyotoka kuyatoa. Ugenini ndiko ambako walau wamefunga mabao kidogo ambao ni mabao 5. Nyumbani wameruhusu mabao, wamefunga mabao mengi ambao ni 15. Kwa hiyo nyumbani wamefunga goli 15, hawajaruhusu bao. Away wamefunga mabao 5, wameruhusu mabao 2. Nadhani imeeleweka vizuri.
Yes, nimekuelewa vizuri kabisa.
Sasa labda kwenye mechi ya ukiunganisha moja kwa moja mnyama Simba dhidi ya RS Berkane, unaona kana kwamba kwa maelezo haya Simba wanayo kazi ya kufanya ili kuhakikisha kama wanataka matokeo chanya, kwa sababu msimu huu kwenye michuano hii ya CAF hawajawahi kufungwa mechi kwa tofauti ya mabao 3, kwa sababu ile waliofungwa na Constantine 1-0. Simba kwenye fainali ndio watakiwa wawaharibie rekodi yao ya kuanzia hatua ya makundi mpaka sasa kwa kuruhusu tofauti ya mabao 3 katika mechi moja. Yaani tangu michuano hii ianze kwenye hatua ya makundi, kufungwa kwao ni 1-0, kuruhusu kwao bao moja ni wakati huo wanashinda 3-1. Simba wawafunge kwa tofauti ya mabao 3. Maana yake 3-0 ili wawe mabingwa au 4-1. Sio shughuli ndogo, au washinde 2-0 halafu waende kwenye mikwaju ya penalty. Kwa maana kwamba safu yao ya ushambuliaji akina Osama Lamlioui, kina Paul Basene, kina Yusuf Mehri, kina Yasin Labiri, kina Ayubu Khairi, hawa viungo sasa nakutajia, lakini kina Yusuf Zigud, cheza yao yote dakika 90 wasifunge goli, halafu dakika 90 Simba wafunge mabao mawili. Umeshaona? Lazima Simba waonyeshe cha ziada kwa sababu ni mechi ambayo inahitaji wawe wazuri sana katika kufunga mabao, shooting accuracy pia iwe juu, yani ulengaji shabaha makini, lakini ubadilishaji nafasi kwa mabao tunasema goal conversion rate, kwa sababu Simba kabla hata ya kucheza dhidi ya RS Berkane mechi ya kwanza fainali, ndio timu iliyokuwa imepiga mashuti mengi zaidi, mashuti 165, 46 amelenga shabaha, wamefunga mabao, walikuwa wamefunga mabao 11. Sawa. Sasa mabao 11 katika mashuti 165, maana yake uwezo wa kubadilisha nafasi kwa mabao ulikuwa ni asilimia 6.66, around asilimia 7. Ni kiwango cha chini mno. Ndio timu ambayo ilikuwa inaongoza kupoteza nafasi za wazi za kufunga. Wao ndio namba 1, wamepoteza nafasi 18 katika rekodi za CAF. Ni timu ya pili ku create chances, yani chance created. Zile chance creation ya Simba ni ya juu mno. Walikuwa wanazidiwa na USM Alger 2 ambao wana create chance kwa wastani kabla hata sasa ukichukua wastani wana create nafasi 25 ingawa washatoka. Sio wastani, yani zote walizo create zile big chances ni nafasi 25. Simba big chances wa pili nafasi 24. Kupoteza nafasi za wazi za kufunga Simba namba 1 kupoteza ilikuwa nafasi 18, ndio namba 1, yani nafasi wazi alafu buu. Na anayeongoza kukosa nafasi za wazi Jashaua nafasi 5. Umeshaelewa?
Vizuri kabisa.
Sasa wanakwenda kwenye mechi hii, inabidi wabadili sifa hiyo ya kwamba wao wapotezaji nafasi sana, wao uwezo wa kubadilisha nafasi kwa mabao mdogo wa asilimia around asilimia 7, kwa sababu kabla ya mechi yao waliofungwa 2-0 RS Simba wakati walipofungwa 2-0 na RS Berkane, RS Berkane walikuwa wao wamepiga mashuti 130 yaliyolenga lango 48, magoli 18. Uwezo wa kubadilisha nafasi kwa mabao asilimia 14. Mara mbili ya uwezo wa Simba kubadilisha nafasi kwa mabao. Sasa kwenye mechi hii ndo special Simba wafanye maajabu hayo. Moja, kuongeza uwezo wa kubadilisha nafasi kwa mabao kuliko ambavyo imetokea katika mechi zilizopita 11, sababu wanajitengenezea nafasi nyingi hawazitumii. Mbili, kuongeza shooting accuracy kwa sababu mechi iliyopita wamepiga mashuti 9, ndio timu pekee iliyocheza dhidi ya RS Berkane kwenye uwanja ule waliocheza Municipal de Berkane kwa msimu huu.
Kwenye kombe la shirikisho kupiga mashuti mengi kuliko timu zote, kwa sababu inayofuatia ni Stellenbosch waliopiga mashuti 8 wakapigwa goli 5-0. Wao wamepiga mashuti 9, lakini mashuti 9 waliopiga hamna hata moja lilolenga lango. Mshenele. Kwa hiyo kipa wao Munir Mohamed alikuwa na uwezo atulie tu hivi. Dakika 90 hamna goli kwa sababu hamna shuti lilopigwa kulenga shabaha. Unanielewa vizuri? Kwa hiyo mechi hii kwenye uwanja wa New Amaan Complex, Simba wabadilishe tabia hii ya kutopiga mashuti ya kulenga shabaha, wapige sasa kulenga shabaha ili kuongeza nasibu, probability ya kuweza kutumbukiza mpira wavuni. Tena sio mara moja, sio mara mbili, inatakiwa mara tatu, na wakifanya hivyo huku Musa Kamara, Chamou Karaboue, Abdulrazak Hamza, Che Malone Fondoh, yeyote atakayecheza katikati, mabeki wa pembeni Shomari Kapombe, nazungumzia Mohamed Hussein Tshabalala, viungo wao Yusuf Kagoma, Fabrice Luamba Ngoma na timu nzima katika kuzuia, waweke mbinyo wa kutosha RS Berkane wasifunge, halafu wao wapige mabao matatu hapo bingwa, yani 3-0. Vinginevyo wakiruhusu wala ubao moja, haitatakiwa mabao matatu, itatakiwa mabao manne, iwe 4-1, ndio Simba bingwa. Na baada ya hapo labda ndio ile wafunge mabao mawili wasiruhusu bao.
Nimekushukuru sana.
Shukran jazilan.
Inawezekana ukajiuliza, hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Je, unatafuta mahali pa kukaa wakati wa weekend au safari zako za kikazi? Basi unapofika Dodoma, ichague Brand Hotel. Ni hoteli ya kifahari, chaguo kamili kwako, yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Tunajivunia huduma bora ya malazi, chakula na vinywaji. Utapata free breakfast, free wifi, free swimming pool. Vyumba vyetu ni vya kisasa na vifaa vya kipekee vinavyofanya siku yako kuwa ya kufurahisha na yenye kumbukumbu nzuri. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya shughuli mbalimbali na garden ya kupigia picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Wasiliana nasi kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.